Ebana, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Christian Makonda naye kufikishwa mahakamani kama ilivyo kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Ebana, kabla sijakupa undani wa taarifa hii mtazamaji, msikilizaji, lakini pia mwanafamilia wa Limo Media, nikukumbushe kujiunga nasi ili usiwe unapitwa na taarifa, update, lakini pia matukio yote yanayotokea ambayo sisi tutakuwa tunayaweka hapa ndani ya Limo Media. Hii ni Limo Media na mimi ni Limo Grandson, mwenye kazi moja tu ya kukuletea wewe hapa yale yote yanayojiri nje na ndani ya Tanzania. Inadaiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda naye kufikishwa mahakamani kama ilivyo kwa Ole Sabaya ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai kule mkoani Kilimanjaro. Bwana, tukiongelea mambo yanayoendelea mahakamani ambayo yameshika nchi hivi sasa, ni kesi mbili ambazo wanadaiwa, moja ikiwa ni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye yeye ana kesi ya ugaidi inayoendelea kule mahakamani, lakini kesi ya pili ambayo ni kubwa inayofuatiliwa na Watanzania wengi na kutolewa macho na watu mbalimbali ni kesi inayomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambaye yeye ana kesi mbalimbali ikiwa ni kesi mojawapo ya kudaiwa matumizi mabaya ya madaraka, nyingine ikiwa ni kujipatia pesa kwa njia ambazo sio sahihi, lakini nyingine ikiwa ni uhujumu uchumi, ambapo kesi hizi zinaendelea katika mahakama za hapa Tanzania. Lakini tukiwa tunaona pia Sabaya aliwahi kukutwa na makosa kwenye kesi hapo nyuma kidogo na kuhukumiwa miaka 30 jela, huku nyingine zikiwa zinaendelea. Sasa tukiachana na hizo kesi kubwa mbili ambazo zinaendelea nchini Tanzania, basi limeibuka lingine ambalo limewashangaza wengi na kufanya Watanzania wengi nao pia kulitolea macho. Hili ni lile linalodai kuwa na yeye pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatakiwa au anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali yakiwemo pia ya matumizi mabaya ya madaraka. Hii undani wake au taarifa kamili inasema kuwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anatarajiwa kufikishwa mahakamani muda wowote kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya madaraka. Taarifa hiyo imetolewa na kuandikwa kwenye gazeti la Raia Mwema la toleo la Novemba 15, 2021, ambapo inaelezwa kwamba maombi ya kumfungulia kesi Paul Makonda yamepelekwa na mwanasheria wa kujitegemea ambaye jina lake halijawekwa wazi bado. Gazeti la Raia Mwema limeeleza kwamba katika mwanasheria huyo ameomba kibali cha mahakama kumshtaki Makonda kutokana na makosa anayodai kuyatenda wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kinyume cha sheria namba 96. Mwanasheria huyo ameomba Makonda afikishwe kotini pia kujibu tuhuma za kuingilia maudhui ya matangazo ya kituo cha television cha Clouds alipoenda katika ofisi zao usiku wa Machi 17, 2017. Paul Makonda alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tangu mwaka 2016 alipoteuliwa na aliyekuwa rais wa wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ila mwaka 2020 Paul Makonda aliondolewa katika nafasi hiyo ikiwa ni baada ya kutangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni. Inasemekana na kudaiwa pia iwapo Paul Makonda atafikishwa mahakamani atakuwa kiongozi wa pili kukabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka katika kipindi cha hivi karibuni, kwani alikuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya alifikishwa mahakamani kwa makosa hayo na kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, huku kesi zake nyingine zikiendelea. Taarifa hii ya Paul Makonda kufikishwa mahakamani imeandikwa na gazeti la Raia Mwema la Jumatatu, ambapo kichwa chake cha habari kinasomeka Makonda kotini ni kwa matumizi mabaya ya madaraka.
Sakata la uvamizi Clouds la husishwa, ambapo taarifa hiyo iko ukurasa wa 4, huku kwenye kichwa cha habari kukiwa na picha ya Paul Makonda akiwa anaonekana mbele kabisa, na hii imeandikwa kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Bwana, kama hujajisomea gazeti hili basi tafuta gazeti la Raia Mwema ukurasa wa 4 kasome taarifa hii, na kama Makonda atafikishwa mahakamani basi sijui kitakalotokea. Ni kama tunavyoona kwa alikuwa ADC wa Hai Lengai Ole Sabaya. Na mimi ni kazi yangu kukuletea wewe kila linalotokea, nikasema basi nikuletee na hili. Unaweza niachia komenti yako hapa chini kwa lolote juu ya taarifa hii ya Makonda kupelekwa mahakamani, japokuwa inadaiwa pia kwamba mwanasheria alijitokeza kuomba mahakama kumfungulia Makonda kesi hii, bado hakutaka jina lake litajwe, yani hajajulikana nani, lakini ndio kitu ambacho kinaendelea. So ngoja tuone kama Makonda atafikishwa mahakamani au itakuwa vipi, na kama akifikishwa mahakamani atashinda au itakuwa ni kama haya ambayo tunajionea. Hii ni Limo Media na mimi ni Limo Grandson. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa kibao kibao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.